Kuchoma matairi ni mwaka wa dua, kuuaga mwaka uliopita na kukaribisha mwaka uliopita, mwaka ujao. Sasa kwa kuwa tuna ada sisi ya kila mwaka kufanya sherehe ya mwaka mpya, hatuwezi kuacha mwaka huu upite. Lazima tusherehekee sherehe ya mwaka mpya katika mtaa wetu kama ilivyo kawaida yetu. Lakini tarehe 10 ni siku ya Ashura. Hii siku nayo ni siku tukufu katika masiku matukufu. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwokoa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, yeye na watu wake kutokana na adha za Firauni, na kuna mambo mengi juu ya tarehe hii. Kwa kuwa leo hii sio siku ya kuzungumzia, napenda niwafahamishe kwamba kiwilaya tayari mwaka mpya umekwisha karibishwa na dua, lakini hatukufunga milango kwamba baada ya wilaya watu wasiadhimishe. Hapana. Sisi kama mtaa Mufti Issa Shaaban Simba tuna uwajibu wa kuhakikisha lazima tunasherehekea, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na yale aliyotufadhilisha katika Uislamu wetu. Kwa hiyo, kwa mujibu wa kalenda, Yaumu Ashura itaangukia siku ya Jumapili, na ni siku ambayo tutakuwa katika mzunguko wetu. Sasa ninachokisema, kuwaomba maimamu na viongozi wa mtaa, mwenyekiti na kamati yako, hakikisheni mnafanya kila namna mtakavyoweza kuitangaza tarehe hii ya Jumapili ili kilele chetu cha sherehe ya mwaka mpya kiishie katika tarehe ya msikiti ambao tutakaokwenda, nafikiri Masjidi Taqwa. Kwa hiyo Waislamu wote wa mtaa mzima na nje ya mtaa, kama watapata taarifa, wajue siku hiyo ndiyo siku tuna tabaruku kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Natanguliza tu kwamba Waislamu siku hiyo kuifunga ni siku bora tukufu katika masiku ya kufungwa kama ilivyokuwa yaumu Arafa. Ninakuombeni tuweke azma siku hiyo ya tarehe 10 ambayo ni siku ya Jumapili ijayo ya mwezi Muharram, wote tusherehekee hayo, tuombe na dua tukiwa na nini na somo. Ninaamini kwa utukufu wa siku hiyo na tukiwa na somo na dua tutakayoomba, insha Allah Mwenyezi Mungu kila mmoja atamtengenezea mambo yake.